Mapokeo sio mazuri, lakini kuondoka na pointi moja pia tunasema alhamdulillah, kwa sababu hadi sasa hivi anayetufuatia ni tumemzidi pointi 10. Simba sisi tumemzidi pointi 10, ila kwamba na michezo mitatu tumemzidi vile vile, kwamba akishinda yote sawa, lakini asiposhinda na maana sisi tupo juu zaidi ya pointi 10. Na kingine ninachosema tu labda mimi nasema kwamba kocha wetu mbinu ana. Mbinu hana.
Ameshaanza kulia na kocha sasa.
Mimi naujua mpira, kocha wetu mbinu hana.
Ameamua
Yaani ni kauli ngumu kwa wanayanga na mwiba mgumu kwa wanayanga, lakini kwamba mbinu hana. Sisi tulikuwa tuna wachezaji wadogo wadogo, tuna mfano Kibwana Shomari yupo, Faridi Musa yupo, ukiacha Babu Kaju yupo pale. Ni wachezaji ambao unaweza ukawatumia kwa staili tofauti tofauti, lakini kwamba unaposema kwamba benchi letu labda tuna wameumia wengi, ndio wameumia wengi, lakini waliokuwepo unaweza ukawatumia kwa staili ipi? Angalia kama leo tumecheza, tuna hata on target. Timu kama Young Africans haijapiga shuti golini. Wewe kama kocha lazima uwaite wachezaji wako na uwaambie wacheze staili ambayo unaitaka wewe ili mradi upate mafanikio. Kumiliki mpira sio mpira wa sasa hivi. Mpira wa sasa hivi unahitaji sana kumiliki mpira sana. Inahitajika sana ufungue na upige mashuti yalenge goli. Ili upate goli lazima ulenge goli. Sasa sisi kama dakika 90 zinapita hatujalenga goli, bado kocha anakuwa bado hana mbinu, ameishiwa mbinu. Bado wenzetu wanatutawala kwa sababu ili ucheze mpira vizuri, mpira ni magoli. Hata ukimiliki mpira asilimia 90 mwenzio 10 hujafunga bado inatoka ni suluhu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kocha wetu ameishiwa mbinu, na hata jana nilisema kwamba kocha wetu sisi na Mwambusi ama Boniface Mkwasa, ni Mkwasa yuko juu kuliko huyu kocha. Watu wengine wakanibishia na wakaniona mamluki, lakini ninachosema ni kweli, kocha wetu sisi hana mbinu, lakini watakuja kugundua baadaye, sio sasa hivi.
Maamuzi magumu yafanyike sasa.
Kocha bwana, unajua sometimes kocha hata wa nyumbani naye anaweza katubeba vile vile. Kama kocha anaona hatufikishi nchi ya ahadi, analetwa kocha wa nyumbani anakizi nafasi yake, tunatafuta kocha mwingine hapo baadaye tunajua, kuliko kuporomoka moja kwa moja sasa hivi. Maana tunakuja kuporomoka kwa sasa hivi kwa sababu zimebaki pointi ambazo Simba tunaweza kuambia kwamba pointi 10, lakini wakifunga michezo yao mitatu inabaki pointi 1. Kwa hiyo tunazidi kuporomoka. Kama tunazidi kuporomoka, anza hapa hapa kudhibiti kabla hujaporomoka. Tuchukue hata kocha yoyote ambaye tunaona anaweza kutufikisha ile sehemu. Lakini bila hivyo tukisema kwamba tusubiri tu, tusubiri tuvumilie huku tunaumia, baadaye tunaweza tukaenda sehemu mbaya sana.
Nani unaona anaweza kuwafikisha kocha wa kindani sasa?
Hapa kocha wetu wa ndani, makocha mbona wapo wengi?
Nani sasa unaona atawafikisha nchi ya ahadi?
Kocha wa mbinu wapo, siwezi kumtajia kocha sahihi kwamba anaweza kutufikisha pale, lakini makocha wapo wa nyumbani wapo ambao wanaweza kutufikisha pale. Lakini mimi naweza kusema kwamba mfano kipindi cha miaka ya nyuma tulikuwa na mtu kama Charles Boniface Mkwasa, tulikuwa na mtu kama Minziro Majeshi. Hata Majeshi anatupeleka hii timu, Majeshi anaifundisha vizuri sana. Minziro sema wewe mjui kwa sababu wewe umri wako mdogo, lakini kwamba Minziro anaweza kutufikisha sehemu ambayo tunaitaka sisi kuliko hata huyu kocha.
Wewe kwamba mimi mlango mdogo.
Umri wako mdogo, hujafika miaka 25, ndio maana sasa umri mdogo. Minziro hujawahi kumuona akiwa anacheza wala anafundisha sasa hivi. Ushamuona Minziro anafundisha?
Tuendelee.
Kwa hiyo sisi bwana tunahitaji kocha mpya ili atufikishe sehemu tunayoitaka. Huyu kocha mbinu zake ni za kuweka container. Huwezi kucheza dakika 90 bila on target. Mpira wa sasa hivi huwezi, hakuna mpira wa design hiyo. Ni bure tu, tunasumbuka. Mimi nawaambia watu, mbona Nabi alikuwa anamwamini Kibwana Shomari? Mbona kina makocha waliopita walikuwa wanawaamini watoto wadogo na tukawa tunaondoka. Mtu kama Dennis Nkane, unamuona yule pale? Dennis Nkane alikuwa ametuokoa huko Coast wapi, anapiga magoli huko katika fainali tofauti tofauti. Wapo wachezaji ambao tulikuwa nao na walikuwa wanatusaidia, wapo. Sisi ni mbinu, asikwambie mtu mpira ni mbinu. Nikwambie kitu, mpira kama ngumi. Yaani ukifikiria tu nyumbani watu wanawaza wanakula nini, unapigwa ngumi moja unadondoka. Kwa hiyo mpira ni kama ngumi, yaani usio na mawazo mengine, waza pale tu dakika 90. Cheza na mbinu za watu. Cheza na mbinu, mpinzani wako anataka nini na wewe unataka nini. Lakini bila hivyo kuishi naye inakuwa kwamba unazuga tu.
Watu wengine wanasema kwenye sajili dirisha dogo ndo mlikuyanga.
Hasa kama dirisha dogo tulipo Yanga, mpika ni tuseme kwamba usajili ni kamari, lakini siamini kama tumepuyanga kwa sababu tuna mfano kama tuna Depo yule pale ametusaidia sasa hivi, ana mechi takriban 12, magoli 11, assist 6.
Yaani wameingiza cha kike.
Depo ni mtu mzuri tumepata yule pale. Huyu Kamalo umemwona jinsi alivyo, ni mchezaji mzuri.
Ila mechi kubwa haonekani.
Lakini katika watu wote tukasajili labda wanne, wawili watakusaidia. Lakini katika Damalo na Depu wanatusaidia. Hatujasema kwamba tumepo Yanga kivile, tupo sehemu nzuri. Sema mbinu za mwalimu ni ndogo. Hilo tu Mavala, tuishie hapo hapo. Mbinu za mwalimu ni ndogo. Lakini hata hivyo
Ajifunze kwa Steven Barker.
Baka bado Baka bado hao wachezaji hao timu ya Simba wakicheza mechi tatu mfululizo utaona vitu vinavyotokea nao vile vile. Nao vile vile ni mbinu hawana kabisa, kwa sababu nyinyi ili mjiamini Simba na ili mpate kuongea vizuri, mwafunge Yanga. Yanga afungwi. Sasa Yanga hawafungwi, ndio maana hizi mbinu za mwalimu ninazosema mimi zinaonekana ziko sahihi, kwa sababu Simba hamfungi Yanga. Na Simba naye mbinu zake pia ni ndogo. Kama Simba angemfunga Yanga. Sasa nikwambie kitu. Dakika 90, dakika 90, 180, dakika 90, 270. Tumecheza dakika 270 hatujashinda.
Umecheza hiyo dakika ngapi? 270.
270.
270.
Hamjashinda mechi yote.
No goal.
No goal.
Dakika 270 hatujafunga.
Shoot on target ngapi?
Shoot on target katika mechi 270 ni moja tu.
Shoot on target kwenye dakika 270.
Tena tumecheza na Simba sijui Azam tumepata shuti moja on target. Katika dakika 270 unapata shoot on target moja.
2.
Mbili. Kocha una mbinu. Tumecheza dakika 200, 270. Kama tumecheza 270. Wewe kocha unakuwa una mbinu.
Kocha
Katika ile timu yote, inayocheza pale, mifumo yote anayofanyika pale, wewe ndio kocha unajua kwamba huyu anifai, unamtoa.
aje Minziro
Sometimes kuna watu walikuwa wanabadilisha, tulimuona Farid Musa anatoka kuwa beki anakwenda kuwa winga, hizo zipo. Tulikuwa tunafanyaga hivyo. Babu Kaju njoo kucheza namba ngapi? Faisal yule pale. Nabi alimbadilisha kutoka namba 6 kuwa namba 10 na tumeona na akafanya vitu. Muda mwingine unabadilisha hata mchezaji kwamba kumtoa huku kumpeleka huku. Hayo mambo yapo. Lakini wewe unakalili tu.
Mliambiwa lakini.
Na Baka na nani?
Mliambiwa kocha Lena huyu.
Si na Jobu ni nani? Unaona unatumia staili ile ile ya mwenzio. Unakuwa unakosea.
Hivi mechi yako ya mwisho kuenjoy ya Yanga ni lini? Mechi yako ya mwisho ambao ulicheza ile mechi ukaenjoy.
na Prison.
JKT.
Eh?
JKT polisi
Ai.
JKT mliwafunga
Ya mwisho.
kapigwa 6 pale.
ngapi?
Pigwa 7, ile ndio nimeenjoy.
Ah, 6.
Lakini mechi ya ligi hii sijaenjoy.
Mbinu zilikuwepo pale.
Mbili zilikuwa.
Tumecheza na daraja dogo bwana.
JKT daraja dogo.
Mbona mnanichanganya yani si kocha, nikwambie kitu.
Lakini si kocha yule yule.
Yanga tunacheza kutokana na timu yetu ilivyokuwa quality basi. Lakini mbinu za kocha hakuna. Hatuendi space, hatutoi space, hatutoi space.
Lakini Mavala kocha huyu huyu mechi na Stade di Marie na nani?
Farabat.
Ah, sio na Farabati walishinda goli 3. Kocha huyu huyu ndo alimchukua nani?
Na Jessica Mili.
Alimchukua Shadrack Kiboka akaenda kukaa namba 11 akafunga goli.
Nisikilize basi.
Kocha huyu huyu.
Unajua GB wakati anaongopa hapa, mimi nilikuwepo pale, nilishindwa kuja kwa sababu nimemwachia, nimemheshimu.
Ah.
Ndio.
Huyu mzee wa space time apartment sijui nilimheshimu kwa sababu yeye anaongopa.
Vitu vitatu.
Huyu huyu GB ndio mtu alosema kwamba Mo ndo namba 1.
Ndio.
Huyu huyu GB ndio alokuja kusema Mangungu ndo namba 1. Huyu huyu GB ndio alomkataa Mangungu na huyu huyu GB ndio alomkataa nani?
Mbona tusimwamini?
Mo. GB hajui mpira, GB ni mwalimu wa shule.
Ah.
GB ni mwalimu kwa hesabu, yuko vizuri, physics nini, psychology yuko vizuri.
Mafe,
Math yuko vizuri, lakini kwamba physics,
Sema gani nyingine? Sema gani? Jingine.
sisi na mafe.
Jingine, jingine.
psychology.
Ah. Uliotea psychology.
Psychology yuko vizuri, lakini kuhusu mpira GB Mavi ukimpa timu ya under 20 anaiua.
Samahani, samahani kidogo, samahani kaka. Umenifurahisha. Samahani kidogo, huyo unifurahisha ujue, umesema ujue ni mkweli siku hizi. Siku hizi umebadilika, wewe ni mkweli. Kicho cha kusema kwamba tunahitaji kocha kama Minziro au tunahitaji kocha kama Mkwasa, uliona mbali na umezungumza hapa dakika ambazo Yanga kacheza kupata shuti mbili 70.
Kama Mkwasa. Mbali, nimeona mbali. On target kacheza dakika 270 Yanga, kapata on target 2.
Ni ukweli. Sasa watu wanakukataa. Jana walikukataa, samahani kidogo, jana walikukataa watu, ila leo naona watu wanaanza kukuelewa, wataelewa tu.
Hivyo dakika ndio. Wana ujue mimi unajua tuna kitu.
Sasa wewe mchungaji, kwani huyu kocha kaletwa na nani?
Wewe umesomea. Ujue nikwambie kitu.
Alomleta huyu kocha nani?
Ujue nikwambie.
Aliyeleta kocha usi Yanga,
Kocha kamleta nani?
Au ngoja
Yanga
Yanga, rais wa Yanga nani?
nikwambie.
Mwambie
Ngoja.
injinia.
aseme alomleta kocha nani?
Hebu achana naye.
Mimi kama nakuelewa kwamba kocha ni tatizo, na mimi nakuelewa.
Achana naye. Achana naye wewe umesoma.
Ah, ukasoma.
Umesoma.
Unajua wakati unalalamika juzi nimekuelewa.
Unajua GB ana vyeti fake vya walimu.
Ah. Ah.
Wakati juzi unalalamika kuhusu kocha nimekuelewa.
Tuendelee.
Nimekuelewa vizuri.
Sasa sikiza nikwambie kitu.
Ndio.
Ukweli ni mchungu sana.
Lakini ndio tiba.
Ukiongea ukweli ni mchungu sana na unachoma. Katika dakika 90 on target 0, ushindi baba.
Kweli.
Sisi hatujapata on target hata moja, tutashinda vipi?
Jamaa anazungumza ukweli.
Mimi nikizungumza watu wengine watasema mimi mamluki. Haya. Sasa mimi ndio mtu ananiambia mimi labda sio Yanga, nenda au mimi sina kizazi cha Yanga, nenda kumletea kanga za mamangu za Yanga zimeandikwa Umoja wa Mataifa.
Wao wanazo za kitambo wewe.
Za kitambo za miaka hiyo mama zao wanazo hizo kanga.
Sisi Yanga kitambo, kama sehemu nzuri tunasema, sehemu mbaya tunasema. Yaani sio eti kwamba eti mtu unaamka asubuhi tu unasema kwamba Yanga nzuri, Yanga nzuri, kila siku Yanga nzuri. Tuangalie tunapokosea. Tunapokosea hapa, kama kuna sanduku la maoni tuambieni, tuandike, tuyatume. Lakini sisi tunasema kwamba kocha hatufai.